Mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi.
Sikia maswali hapo. Yupo pale kwenye spika anauliza swali. Tunataka tuweke maswali machache kikomo, tuanze neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Mimi nimesimama nikiuliza swali moja. Wanasema wachawi wakiruka wakishikwa wanalipa hela. Sasa wanalipa hela wakizitoa wapi na huko wachukui hela ndani?
Pale anaporuka na kushikwa kimazingira au ameshikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe yule aliyekamatwa anakuwa hana pesa, anapiga simu nyumbani kwa wale walioko nyumbani, ndio wanaleta pesa kuja kulipa. Mimi mwenyewe nimeshawaondoa ambao wamekamatwa wengi sana. Hata mtu wa Nyanganga hapo alikuwepo bwana mdogo Kintingo alishikwa sehemu, nilipeleka pesa mimi mwenyewe na kwenda kumuondoa pale.
Yesu asifiwe. Naomba unisaidie Bwana Kizimba, kuna mtu ameuliza kwamba uliua idadi ya watu wangapi, na sisi tunasikia kwamba kuna watu wanaua watu wanawatunza ndani.
Amina.
Ikoje hiyo? Naomba unisaidie.
Ni wengi sana mpaka hapa Nyanganga nani Basanza wameshauawa katika njia hiyo.
Basanza.
Kuna wanaokufa kwa njia ya halali na kuna wanaokufa kwa kupelekwa wazima wazima. Hakuna kifo cha ghafla kwamba amekufa huyo, hapana, anapelekwa. Yaani pale anapojikwaa na kuanguka kwamba amekufa, hajafa yule mtu, anakuwa yupo, anakuwa wamemuweka sehemu, wanasubiri mpaka ule mpango wa kwenda kuzika. Wakishaenda kuzika tayari wamepata nafasi ya kumpeleka, wanampeleka mzima mzima, na wapo na hao watu wanafanya kazi, na ndio wanakuja kubeba mizigo na wanaagizwa sehemu mbalimbali katika shughuli.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naomba niulize swali moja Bwana Kizimba. Naomba utusaidie kutofautishia kati ya idara ya uchawi na idara inaitwa ya wajenzi huru au Freemason. Hapo kuna uhusiano gani kati ya hivi vipengele viwili? Asante.
Asante sana baba kwa swali lako zuri. Mchawi anayetumia uchawi ni mchawi. Kuna mchawi anayetumia kuuza viungo vya binadamu na kuna mchawi ambaye ni mganga ambaye naye pia ni mchawi kwa sababu sekta ni moja. Sasa Freemason ni sehemu nyingine, ni tofauti na wachawi. Freemason kila ni chama kingine, na Freemason ukitaka kuingia ni mtaji unaanzia milioni 13. Sio kwamba Freemason yuko kwenye uchawi, hapana. Freemason ni chama kingine na wachawi wana chama kingine.
Lakini wote sekta yao iko kuzimu. Kuna swali huku. Na mimi nawaruhusu tu, hata dakika 5 zinanitosha kusema na mimi.
Najua we ni jeshi.
Wala hakuna shida.
Tunajua we ni jembe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huyu Mr. Kizimba nataka nimuulize swali.
Muulize.
Kuna swali moja ambalo dada yangu kule kwenye speaker ameuliza, kwa hiyo ameshindwa namna ya kutetea hoja yake, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuitetea.
Tete.
Yaani swali liko hivi, wachawi walio wengi wakiua watu wanawaweka ndani na wanawatumikisha kama ulivyosema. Sasa swali langu linakuja hivi kwamba kama ulipeleka vitu vyote kwa mchungaji huyu ili avichome, je, na wale watu uliokuwa nao ndani uliwapeleka mbele ya mchungaji au ikoje hapo?
Yaani watu wamefurahi.
Hiyo ndio na mimi nilitaka kumalizia. Yuko sawa. Swali
Asante sana, asante sana kwa swali lako zuri, uko vizuri. Ukweli vile vitu nilivyokuwa navyo ni vingi sana nilivyokuwa navyo, lakini mchungaji huyu huyu aliyechoma atakwambia niliweka wapi.
aliweka wapi mchungaji? Atakwambia aliviweka wapi.
Umenielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwenye mkutano mmoja alisema nitawaambia nimeweka wapi. Nilipohubiri nikasahau, nikamaliza mkutano bila kuambia niliweka wapi. Nataka nijibu swali hili alafu tuendelee kidogo, baadaye nihubiri, sawa? Bwana Kizimba, kile chumba kilisheheni vitu. Nimechoma sana Tanzania, sehemu nyingi. Nilikuwa sijachoma kama kwenye chumba cha Kizimba. Watu walisompa na nilichoma kuanzia saa 9 kama masaa haya tulikuwa ndo tunamalizia kuvimaliza. Lakini bado nilizungumza kitu kimoja kwamba niliona kama kuna shida hajachoma vyote kama alivyosema. Na baada ya hapo nikaja nikafanya nini?
Akaniita nirudi, nikaenda, akanipa vitu ambavyo siwezi.